Zari ni moja kati ya warembo ambao hapa Tanzania wanafuatiliwa na watu wengi sana, hasa kwa wale ambao wanashinda mitandaoni. Lakini pia Zari aliwahi kutengeneza fan base ya watu wengi sana ambao walimsapoti kwenye kila kitu ambacho anakifanya kipindi kile yupo katika mahusiano na Diamond. So kuna watu ambao bado wapo na Zari hata kama hayupo na Diamond tena. Yaani kuna watu ambao wanamsapoti Zari kama Zari bila kujali kwamba Zari yupo na Diamond au Zari hayupo na Diamond. Zari yupo na King Bae au Zari hayupo na King Bae. Yaani wanamsapoti Zari kama Zari. So kuna watu ambao hapa Tanzania wana appreciate maisha ya Zari, wanatamani kuwa kama Zari, wanatamani kuishi kama Zari. Yaani kila kitu ambacho anacho Zari basi kuna Watanzania ambao wanatamani kuwa kama yeye. Lakini pia kale kamwilimwili kake kale, kwamba ana miaka 40 lakini mwili wake unaonekana simple, umebalance, rangi yake, ngozi yake iko safi, ana watoto watano lakini kama hajawahi kuzaa, mwenyewe anajiita kama bikra, au sio? Ya, ni maneno ambayo Watanzania wengi wanaonekana kuyaongea na kumsifia Zari, na mimi nikagundua kwamba aha, kumbe Zari kuna watu wengi ambao wanawake wanatamani kuwa kama yeye, au sio? Na yeye pia anajua hilo, ndo maana kila siku waga siti kutujuza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake, kama ambavyo juzi hapa ametoka kutujuza kwamba Nillan anaumwa, au sio? Akaweza kushare na sisi picha ambayo inamuonesha kweli Nillan yupo hospitali anaumwa, amelala. Niliona comment za watu zilikuwa ni nyingi sana kwamba apone haraka, Mungu amsaidie apone haraka na vitu kama vile. Lakini siku mbili mbele aliweza pia kutujuza kwamba hali ya afya ya Nillan iko poa, inaendelea freshi, na mimi pia niweza kukuletea hiyo taarifa. Lakini pia juzi alitujuza kwamba Tiffah naye bwana amekamatwa tena na homa. Yaani Nillan kapona, lakini Tiffah kidogo naye pia amekamatwa tena na homa, na aliweza kushare video na sisi ambayo of course ya mtoto alikuwa hayuko poa, au sio? Ya, tumeshazoea kuona Tiffah ni mtu fulani wa vibe, au sio? Ya, ni mtu fulani ambaye waga sio wa kulalalala kusinzia sinzia, lakini alionekana Tiffah yuko vile. So akaambatanisha pale na ujumbe ambao unasema kwamba bwana, mtoto huyu anaonekana sasa hivi mbwembwe zote ziko mfukoni kwa sababu anaumwa homa. Yani kapona Nillan then akafuata Tiffah. Lakini baadaye tukaona pia ametujuza kwamba Tiffah bwana anaendelea good, yuko poa na nini na vitu kama vile. So amekuwa ni mtu wa hivyo ambaye anatujuza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. Sasa kuna watu ambao wanamuhate Zari, kuna watu ambao wanamchukia Zari, yani tunaita mahaters. Yani Zari hata kama afanye nini, yani wenyewe hawawezi wakasapoti, hawatokaa waje wasapoti. Na Zarina Hassan waga kila siku anaandika jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinawalenga hao mahaters. Yani watu tu wako hivyo, yani unamkuta mtu kaumbwa hivyo, au sio? Yani kaumbwa kumchukia mtu. So kama juzi ametoka kuposti picha ambazo zinamuonesha yuko swimming pool, amevaa mavazi yake ya swimming pool, bodi lake likiwa safi linaonekana, sehemu zake za mwili nyingi zipo nje. Watu wakasema kwamba mnaona sasa mtu wenu anavaa uchi tu yani. Au anataka atangazie dunia kwamba yeye bwana vipi bwana. So unajua tena watu wakasema hao ndo wadangaji hao. Sijui nini nini hao. Sasa Zari watu kama wale waga hawapendi. Yani hawapatani naye kabisa kabisa kabisa. Na mwanadada Zarina Hassan anafanya vile kuwakomoa watu. Wale ambao yani wanataka Zari aishi kama wao, au sio? Ya, ndio maana leo Zarina Hassan pia akaweza kuandika ujumbe ambao umenifanya mimi bwana nichukue mic alafu nije nikusanue hapa katika channel yetu pendwa 2gether kwamba amesema kuna watu ambao wanamchukia eti kisa hayupo kama wao. Kuna watu ambao wanamchukia eti kisa hayupo kama wao na anaishi tofauti na maadili ya kijamii yetu ya Kitanzania na ya Kiafrika. Yaani kuna watu ambao wanamlaumu Zari kwamba anaishi au maisha yake yapo nje ya maadili ya Kiafrika. Lakini anasema kwamba amini kutoka ndani ya moyo wangu hao watu wanatamani kuwa kama mimi. Yaani anasema kwamba anatuaminisha kwamba tuamini kutoka ndani ya moyo wake watu hao ambao wanamchukia na kumuona kwamba Zari ana misbehave, wanatamani siku moja wawe kama yeye. Of course ni Kitu ambacho mimi kimenifanya nikajiuliza mara mbili mbili kwamba kwa nini Zari kaandika hivi, na picha ambayo aliposti ni hiyo ambayo unaiona hapo. Ni anaonekana yupo maeneo yale yale ya swimming pool, ambapo tunajua kwamba mavazi yake waga ni mavazi fulani hivi ambayo si ya kujibana, au sio? Na ndio maana mwenyewe waga kila siku anasema kwamba anapokuwa swimming pool, si maeneo fulani ambayo yanatakiwa avae makoti, anatakiwa avae madila, anatakiwa avae sijui nini, ni maeneo ambayo anatakiwa avae chupi, sindilia na vitu kama vile. So Watanzania wengi wanakuwa wanaona kama mbona huyu mwanamke ana misbehave hivi, yani pigo pigo gani hizi? Sasa Zari anasema kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba mimi bwana naishi nje ya maadili ya Kiafrika, lakini anasema kwamba amini usiamini, hao watu wanatamani kuwa kama mimi. Na wanawake wengi kama ambavyo nimekwisha kukusanua kwamba kuna wanawake wengi sana hapa Tanzania wanatamani kuwa kama Zari. Ana watoto watano, lakini hadi asivyo ukimwangalia, kuna wanawake wengi tunapitaga kwenye comment wanasema kwamba mimi bwana na watoto wawili tu, lakini nilivyozeeka Zari utazania na mzaa. Yaani ana watoto wawili lakini alivyozeeka ukimpanga na Zari anaonekana kama yeye ni mama wa Zari. Kwa kuna watu ambao wanatamani wapige mazoezi kama ambayo anapiga Zari, wanatamani waishi maisha mazuri, wale vyakula vizuri kama ambavyo anakula Zari. So ni vitu ambavyo Watanzania wengi wanaonekana kuvipenda kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan. Na ndio maana anasema kwamba mimi naamini kwamba nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao wanatamani kuishi kama mimi, au sio? Ya, ni maneno ambayo mwanadada Zarina Hassan leo kaweza kuyaongea kwamba yeye bwana, kuna watu wengi ambao wanamchukia, anajua hilo, na kuna watu wengi pia ambao wanampenda, ambao wanamsupport na vitu kama vile. Na ndio maana siku moja kwenye ukurasa wake wa Instagram alishawahi kusema kwamba na nawashukuru sana Watanzania kwa sababu bila wao asingefikisha hata hiyo milioni 7 kwenye ukurasa wake wa Instagram followers. Anawashukuru sana Watanzania kwa sababu wamekuwa naye pamoja kwamba kwenye biashara zake, kwenye maisha yake binafsi na nini na vitu kama vile, wanamsupport yani. Kwa hiyo kwa kusema hivyo it means kwamba hapa Tanzania kuna fan base ya watu wengi sana ambao wanamfuatilia Zari, au sio? Ya, na vitu kama vile pale. Sasa kama tunavyojua kwamba kwa sasa hivi anaonekana yupo katika mahusiano na kuna jamaa anaitwa Kendrick kama sikosei, na huyu mtu walisema kwamba bwana sijui aga anatetea haki za mashogo kwa South Africa, sasa inakuaje yupo na Zarina Hassan na nini? Na Zari akaweza kuwapiga marufuku wa Tanzania kwamba kwa nini mnamfuatilia huyo mtu, ana makosa na nyie nini? Kwa nini mnamfuatilia yani? So amekuwa ni wa hivyo, ameshawazoea Tanzania wanampiga vijembe, lakini mwisho wa siku wanatamani kuishi kama yeye, au sio? Ya, yaani ulishawahi kuona mtu kwamba anakupiga kijembe lakini anatamani kuwa kama wewe? Basi ndo Zari sasa anasema kwamba kuna watu wa Tanzania ambao wanamuhate lakini wanatamani kuwa kama yeye. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na story fupi ambayo nimeweza kukuletea kuhusiana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitaweza kupita nayo. Na subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily. Chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.